Ni Jumaa maridhawa kabisa kwetu. Natumai nawe msikilizaji imekuendea vyema. Hujambo na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi.
Tupo hapa kukupasha mengi zaidi, na mimi ni Skola Kisanga nikiwa hapa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole amesema anapinga masuala ya utekaji na pia haridhishwi na mwenendo wa masuala mbalimbali nchini Tanzania, huku akidai dada yake kutekwa.
Kuhusu mambo ya utekaji kwenye nchi yetu, mimi siyaungi mkono. Dada yangu jana walishamteka, jana wamemteka. Mimi nina post ya kwanza, kuna watu wameruka ukuta nyumbani kwetu. Mimi ninawashukuru sana. Huyo dada muende naye tu.
Umoja wa Ulaya umekubaliana kuiwekea Urusi vikwazo zaidi kuhusiana na vita vyake dhidi ya Ukraine.
Na uchunguzi wa BBC unaonyesha kwamba Israel imebomoa maelfu ya majengo ya makazi kote ukanda wa Gaza tangu mwezi Machi.
Na katika mjadala hii leo tunaangazia viongozi waliokaa muda mrefu madarakani Afrika na nafasi ya vijana katika uongozi.
Inaleta taswira ambayo sio nzuri sana na inaashiria kwamba tumekosa viongozi wapya au ambao wanaendelea kubaki ni kwamba wameshindwa kufanya shughuli waliopaswa kuifanya ambayo ni kuzalisha vijana na kuzalisha watu ambao ni competent na wana uwezo wa kwenda kurithi nyadhifa mbalimbali.
Katika michezo, Manchester United wafikia makubaliano kuhusu dili ya kumsajili Bryan Mbeumo kwa kitita cha pauni milioni 65. Na shirikisho la soka barani Afrika CAF latoa orodha ya waamuzi wa michuano ya CHAN itakayofanyika Afrika Mashariki mwezi ujao. Zaidi ni hapo baadaye katika makala ya spoti, nami Shuaib Ibrahim.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Regina Mziwanda. Umoja wa Ulaya umeafikiana kuiwekea Urusi vikwazo zaidi kutokana na vita vyake dhidi ya Urusi kwa kulenga sekta zake za kifedha na nishati. Kiwango cha juu cha bei ya mafuta ghafi kutoka Urusi kitapunguzwa hadi kiasi cha dola 47 kwa pipa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameipongeza hatua hiyo kwa kuiita ni muhimu na iliyokuja kwa wakati unaofaa. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema kuwa Umoja wa Ulaya unashambulia kiini cha mashine ya vita vya Urusi, huku waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot akisema kwamba vikwazo hivyo vitailazimisha Urusi kusitisha mapigano. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema kuwa vikwazo hivyo pia vipya ni kinyume cha sheria na havina msingi. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amesema ofisi yake imepokea ripoti za kuaminika zinazoonyesha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiholela wakati wa ghasia za hivi karibuni katika mji wa kusini wa Suwaida. Miongoni mwa wanaodaiwa kuhusika na uhalifu huo ni wanachama wa vikosi vya usalama na watu binafsi walio na uhusiano na serikali ya mpito pamoja na wahusika wenye silaha wa eneo la Druze na Bedouin. Takriban watu 600 wanaripotiwa kuuawa tangu mapigano ya kidini kati ya wanamgambo wa Druze na makabila ya Bedouin kuzuka katika jimbo hilo siku ya Jumapili. Serikali ya Rais wa mpito Ahmed al-Sharaa ilijibu kwa kupeleka vikosi vyake katika mji wenye wakazi wengi wa Druze wa Suwaida kwa mara ya kwanza tangu waasi wanaoongozwa na Waislamu walipompindua Rais Bashar al-Assad mnamo mwezi Disemba na hivyo kuhitimisha miaka 13 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Utawala wa kijeshi wa Burkina Faso umevunjilia mbali tume ya uchaguzi nchini humo ikiitaja kuwa ni ufujaji wa fedha. Runinga ya serikali ya nchi hiyo iliripoti kwamba badala yake Wizara ya Mambo ya Ndani itashughulikia uchaguzi katika siku zijazo. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Tangu utawala huo ulipoingia madarakani mnamo Septemba 2022, viongozi wake wa mapinduzi wameanzisha mageuzi makubwa, ikiwa ni pamoja na kuahirishwa kwa uchaguzi ambao ungesababisha kurejea kwa utawala wa kiraia. Uchaguzi mkuu ulitarajiwa kufanyika mwaka jana 2024, lakini serikali ya kijeshi iliongeza muda wa mpito kwa demokrasia hadi Julai 2029 na kumruhusu kiongozi Kapteni Ibrahim Traore kusalia madarakani na kuwa huru kugombea uchaguzi ujao wa urais. Waziri wa utawala wa wilaya Emile Zelbo akisema kwamba, hapa namnukuu, tume ya uchaguzi imeigharimu serikali takriban dola 770,000 kwa mwaka. Kufuta tume hiyo kutaimarisha udhibiti wetu wa mchakato wa uchaguzi na wakati huo huo kupunguza ushawishi wa kigeni, mwisho wa nukuu.
Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Mwanaume mmoja raia wa Libya anayeshukiwa kufanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu amekamatwa nchini Ujerumani kwa waranti iliyopelekwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa ICC. Khalid Mohamed Ali El Hishri anayejulikana kama Albuti anadaiwa kuwa mmoja wa maafisa wakuu katika jengo la gereza la Mitiga katika mji mkuu Tripoli ambapo maelfu ya watu walizuiliwa. Anashukiwa kutenda, kuamuru ama kusimamia uhalifu ikiwa ni pamoja na mauaji, mateso na ubakaji.
Khalid Mohammed Ali Al-Hishri, commonly known as Al-Buti, is alleged to have been one of the most senior officials at the Mitiga prison complex, where thousands of people were detained.
Khalidi Mohamedi Al-Hishri anajulikana zaidi kama Albuti. Anadaiwa kuwa miongoni mwa maafisa waandamizi katika kituo cha gereza cha Mitiga ambako maelfu ya watu walizuiliwa.
He is suspected of having committed, ordered, or overseen crimes including murder, torture, and rape.
Anashukiwa kutekeleza, kuamuru na kusimamia uhalifu ikiwa ni pamoja na mauaji, mateso na ubakaji.
The atrocities were allegedly committed in the detention unit in Tripoli in the 5 years from 2015.
Uhalifu huo unadaiwa kutekelezwa katika kitengo cha kizuizi huko Tripoli katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2015.
Ordered or overseen crimes including murder, torture, and rape, and rape. The atrocities were allegedly committed in the detention unit in Tripoli in the 5 years from 2015.
Albuti atasalia kizuizini nchini Ujerumani hadi mipango itakapokamilika ya kumkabidhi kwa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC.
Al-Buti will remain in detention in Germany until arrangements are made for him to be surrendered to the ICC's custody.
Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mnamo Februari mwaka wa 2011 mwanzoni mwa maandamano yaliyosababisha Muammar Gaddafi kuondolewa madarakani baadaye mwaka huo kwa msaada wa vikosi vya Jumuiya ya Kujihami ya Nchi za Magharibi NATO. Tangu kupinduliwa kwa Gaddafi baada ya miongo 6 madarakani, Libya imegawanywa katika maeneo yanayodhibitiwa na wanamgambo mbalimbali na hivi sasa imegawanyika kati ya serikali mbili zinazohasimiana. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limeonya kuwa watu milioni 11 waliolazimika kuyahama makazi yao wako kwenye hatari ya kutopata msaada wa kibinadamu mwaka huu kutokana na kupunguzwa kwa misaada kutoka kwa wafadhili wa kigeni. Hiyo ni takriban na theluthi moja ya idadi ya watu ambao shirika hilo husaidia. Afisa mwandamizi wa UNHCR, mkurugenzi wa uhusiano wa mambo ya nje Dominique Hyde, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva ya kwamba upungufu wa fedha umeongeza kwa kiasi kikubwa. Marekani, Uswidi, Ufaransa na Japan zote zimetangaza kupunguza kwa kiasi kikubwa michango yao. China chini ya robo ya mahitaji ya ufadhili ya shirika hilo ya dola bilioni 10.6 ndio ambayo tayari imepatikana. Mwezi uliopita UNHCR ilitangaza kuwa itapunguza kiwango cha shughuli zake kwa asilimia 30, ikipunguza zaidi nafasi ya 3,000 za ajira. Na ripoti za hivi punde kutoka kwa Wizara ya Afya ya Gaza zinaonyesha kwamba watu 94 waliuawa na 367 walijeruhiwa kwa kipindi cha saa 24 zilizopita. Wizara hiyo imesema katika taarifa yake kwamba idadi ya watu waliouawa na jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza imefikia watu 58,667 huku idadi ya waliojeruhiwa ikifikia watu 139,000 tangu kuanza kwa vita Oktoba 7 mwaka wa 2023. Hii ni BBC.
Kulia kwangu hapa studioni ni taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako na Regina Mziwanda. Matangazo haya ni ya jioni ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Abood FM kule Morogoro, CGFM Tabora na Bomba FM inapatikana Mbeya, nyanda za juu kusini mwa taifa hilo. Uganda, Radio Lira, Radio Kitara na Radio Paidha. Nchini Kenya unaweza kutusikiliza kupitia Mwenedo FM na Milele FM. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Radio Muungano Kobeni. Internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuchangia msikilizaji leo utakayasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Matangazo ya pia yanakujia hapo moja kwa moja. Mimi ni Skola Kisanga, karibu na mwenzangu Nairobi, Caro Robi.
Asante Skola. Msikilizaji, tunaanzia huko Tanzania ambako aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole amesema kuwa anapinga masuala ya utekaji na kudai kuwa dadake ametekwa na kuumizwa. Amezungumzia pia kutoridhishwa na mwenendo wa mambo mbalimbali nchini Tanzania. Lizi Masinga na taarifa zaidi.
Kwa mimi mnanizuia nisiongee kwa nini? Bungeni mlikuwa mnafanya hivyo, nimeenda ubalozini nimekuwa mtumishi mwaminifu mpaka niliposema enough is enough.
Balozi huyo aliyekuwa akiwakilisha Tanzania nchini Cuba amezungumza leo kwa mara ya kwanza tangu kuweka chapisho kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii kuwa anang'atuka kwenye nafasi hiyo.
Hata Yesu nimeenda ubalozini nimekuwa mtumishi mwaminifu mpaka niliposema enough is enough. Hata Yesu alikaa miaka 3 ikatosha, na mimi 3 ikatosha.
Balozi huyo alijiuzuru siku ya Jumatatu akidai hawezi kuwa sehemu ya serikali isiyojali misingi ya haki, sheria na katiba ya nchi.
I talk about
Hata hivyo, serikali wala chama tawala CCM hakijatoa taarifa yoyote kuhusu madai yake.
BBC bado inaendelea kutafuta maoni yao. Usiku wa kuamkia leo, Polepole alitoa taarifa katika mtandao wake wa Instagram kwamba dada yake alivamiwa na watu wasiojulikana walioingia nyumbani kwake kwa kuruka ukuta.
Kuhusu mambo ya utekaji kwenye nchi yetu, mimi siyaungi mkono. Dada yangu jana walishamteka, jana wamemteka. Mimi nina post ya kwanza, kuna watu wameruka ukuta nyumbani kwetu. Mimi ninawashukuru sana. Huyo dada mwende naye tu. Wameshatoka naye Bahari Beach, wamefika naye hapa Kunduchi Mtongani, wamempiga pingu, wamempiga pingu dadangu, mhalifu, wamempiga pingu. Wamemtia vibao vya hali ya juu, vuruga vitu vyake pale. Wanachafua image ya CCM. Hili halikubaliki.
Hata hivyo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limezungumza kuhusu kutekwa huko kwa dada wa mwanasiasa huyo.
Iliziona taarifa katika mitandao ya kijamii kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Humphrey Polepole akieleza juu ya watu kuruka ukuta na kumchukua dada yake ambaye baadaye dada huyo alikuja kufahamika kwa jina la Christina Hezron Polepole. Jalada limefunguliwa na jeshi linafanya uchunguzi kwa hatua zaidi.
Kada huyo wa chama tawala nchini Tanzania CCM alidai kitendo hicho kililenga kumtisha asizungumze alichopanga kuzungumza leo na kuapa kufanyia hivyo hata ikiwa familia yake yote itatekwa. Katika hotuba hiyo aliyoifanya kupitia mtandao wa Facebook, Polepole amekosoa utaratibu uliotumika kumchagua Rais Samia Suluhu Hassan na Dr. Emmanuel Nchimbi kama wagombea wa urais na makamu wa rais katika uchaguzi mkuu unaopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu. BBC inaendelea na jitihada za kupata maoni ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hata hivyo, Polepole anafahamika kwa kutetea sera na utendaji wa CCM na serikali ya Rais Magufuli hata pale kulipokuwa na utata mkubwa wa masuala kama vile tuhuma za ukiukwaji wa haki za binadamu, utekaji, kuwaweka watuhumiwa mahabusu kwa muda mrefu na wengine kufunguliwa kesi nzito za uhujumu uchumi na ukiukaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Rais Samia alipoingia madarakani Machi mwaka 2021, Polepole hakukaa kwa muda mrefu kwenye nafasi ya usemaji, kwani aliondolewa kisha kuteuliwa kuwa mbunge kabla ya kuteuliwa balozi nchini Malawi. Anajulikana pia kwa kauli tata.
Sasa mimi niko Tanzania hapa kwa sababu na mimi nipo kwenye mambo haya. Nimekuwa nikitoa mfano kwamba ndugu zangu mimi, umenielewa, mimi nimekuwepo kwenye mambo haya, umenielewa, tusilazimishane kufanya vitu hivi. Kwa mimi mnanizuia nisiongee. Kwa nini? Bungeni mlikuwa mnafanya hivyo, nimeenda ubalozini, nimekuwa mtumishi mwaminifu mpaka niliposema enough is enough. Hata Yesu alikaa miaka 3 ikatosha, na mimi 3 inatosha. I have to talk about it.
Wakati fulani baada ya kuondolewa kwenye usemaji wa CCM, aliwahi kunukuliwa kwenye mahojiano akisema CCM kumejaa watu wahuni wanaofanya matendo mabaya kama fitna, mizengwe na uchawi dhidi ya watu walionyoka kama yeye, na kudai hawezi kupatwa na uchawi, hata shetani anamwogopa. Linalongojewa sasa ni kuona mustakabali wake kisiasa baada ya kujiuzulu balozi na nafasi nyingine za umma. Hata hivyo, si serikali wala Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania kimejibu lolote tangu kujiuzulu kwake mpaka kauli zake alizozitoa Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba. Lizi Masinga, BBC.
Kwingineko, uchunguzi wa BBC unaonyesha kwamba Israel imebomoa